Familia ya Mildred Odira, mfanyakazi katika kampuni ya Nation Media Group, ingali inamtafuta binti yao aliyeonekana mwisho mapema asubuhi siku ya Jumanne wiki iliyopita. Inasemekana kuwa Mildred alipelekwa hospitalini Kasarani na dereva wa teksi na hadi sasa haijulikani alipo. Sharon Baranga ana taarifa hiyo.
Jamaa na marafiki wa Mildred Odira wanaendelea kukusanyika nyumbani kwake mtaani Kariobangi South jijini Nairobi. Kilichowaleta hapa ni mchanganyiko wa hisia kufuatia kutoweka kwa mpendwa wao kwa siku ya sita sasa. Mara ya mwisho aliyoonekana Mildred ilikuwa Jumapili katika sherehe ya mazazi ya mmoja wao. Mildred anadaiwa kwenda hospitalini Jumatatu kama alivyomweleza mamake.
On Monday, I called her again to confirm if she went to the hospital. Then she told me she went. That was SOS. Eh? She went.
Usiku wa kuamkia Jumanne, Mildred anadaiwa kuzidiwa na hivyo kuagiziwa teksi na mlinzi ya kumpeleka hospitali. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwake kuonekana.
They went. Now, when they went, they called me. "Ma'am, we are here in hospital and there is no record here that Mildred was brought here. We have checked. Here we are now in the reception. We have checked the admission everywhere. We have talked to the doctors. They said there was none like that who was admitted at that time."
Inasemekana kuwa dereva wa teksi iliyombeba Mildred alifika hospitalini Ruaraka Neema iliyoko Kasarani, lakini hakumshusha na badala yake akaondoka. Kwa sasa familia inaomba yeyote mwenye habari za alipo Mildred apige ripoti katika kituo chochote cha polisi. Dereva wa teksi anayedaiwa kumpeleka Mildred hospitali amekamatwa huku uchunguzi ikiendelea. Sharon Baranga, NTV.